Nikukaribishe sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi, tujuzane yale ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa, ambapo leo Oktoba 7 mwaka 2025 wa Israel wamejumuika katika maeneo mbalimbali nchini kuadhimisha miaka miwili tangu mashambulio makubwa ya kundi la Hamas yaliyotokea tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya takribani watu 1200, wengi wao wakiwa raia, huku wengine 251 wakitekwa na kupelekwa mateka kwenye ukanda wa Gaza. Tukio hilo lilibadilisha kabisa mwelekeo wa usalama wa taifa hilo na eneo hilo. Kumbukumbu hizo zimebeba hisia mchanganyiko za huzuni, majonzi na hasira dhidi ya serikali kwa kushindwa kumaliza mgogoro huo. Katika maeneo kama Kibbutz, Kfar Aza na Be'eri, ambako madhara ya mashambulio yalikuwa makubwa zaidi, wananchi wameandaa hafla maalum za kuweka mishumaa, kusoma majina waliopotea na kuenzi kumbukumbu zao kwa nyimbo na maombi. Baadhi ya majengo yaliyoharibiwa yameachwa bila kurekebishwa kama ishara ya kuenzi historia ya tukio hilo. Wakati huo huo, katika jiji la Tel Aviv, maelfu ya watu wamekusanyika kuishinikiza serikali kuongeza juhudi za kuwaokoa mateka waliobaki mikononi mwa Hamas ambao idadi yao inakadiriwa kufikia 48 hadi sasa. Familia nyingi za waliopotea na wale waliotekwa zimeonyesha kutoridhishwa na hatua za serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, zikisema hazijapatiwa majibu ya kina kuhusu juhudi za kuwarejesha wapendwa wao. Baadhi yao wameandaa hafla zao binafsi bila ushirikiano na serikali, wakilalamika kuwa serikali imekuwa ikitumia tukio hilo kisiasa badala ya kuweka kipaumbele kwa ustawi wa familia za waathirika. Mgawanyiko huu umeibua mjadala mkubwa kuhusu uwajibikaji wa viongozi na namna taifa linavyokabiliana na kumbukumbu za huzuni. Serikali ya Israel bado haijafanya sherehe rasmi ya kitaifa leo kutokana na kuingiliana sikukuu ya Kiyahudi ya Simchat Torah, lakini imeahidi kufanya maadhimisho makubwa mwishoni mwa mwezi huu. Wakati huo huo, mazungumzo ya upatanisho yanaendelea kupitia wapatanishi wa kimataifa kama Misri na Qatar, yakilenga kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Hata hivyo, mapigano katika ukanda wa Gaza yanaendelea na hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya, jambo linaloongeza mgawanyiko wa maoni ndani ya Israel. Kwa Waisrael wengi, kumbukumbu ya Oktoba 7 ni siku ya huzuni, hofu na tafakari ya kina. Wengine wanaiona kama fursa ya kitaifa ya kuimarisha umoja na kujifunza kutokana na makosa, huku wengine wakiona kama kioo cha udhaifu wa uongozi wa sasa. Kila mwaka kumbukumbu hii inazidi kuingia katika historia na utamaduni wa taifa hilo, ikikumbusha kizazi kipya kuhusu gharama ya vita, umuhimu wa usalama na maumivu ya upotevu. Mtazamaji, labda nikukumbushe kile ambacho kilitokea katika siku ya Oktoba 7 mwaka 2023, shambulizi ambalo lilifanywa na Hamas katika maeneo ya kusini mwa Israel na kusababisha maumivu makubwa mpaka hivi sasa. Ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, Waisrael wengi walikuwa bado wakiadhimisha sikukuu ya Kiyahudi ya Simchat Torah ambayo huashiria furaha na amani. Lakini ndani ya muda mfupi utulivu huo uligeuka kuwa maafa makubwa wakati kundi la Hamas lilipotekeleza shambulio kubwa na la kushtukiza dhidi ya Israel kutoka ukanda wa Gaza. Shambulio hilo lilianza majira saa 12 asubuhi saa za Israel kwa mashambulizi ya roketi zaidi ya 3000 yaliyovurumishwa kwa wakati mmoja kutoka Gaza kuelekea miji ya Israel ikiwemo Tel Aviv, Ashkelon, Ashdod na Beersheba. Wakati majeshi ya ulinzi ya Israel IDF bado yakiwa yamechanganyikiwa na mashambulizi hayo ya anga, makundi ya wapiganaji wa Hamas walivuka mpaka kwa kutumia magari ya kivita, pikipiki na hata gliders za anga, wakivamia vijiji, miji na kambi za kijeshi karibu na mpaka wa Gaza. Moja ya maeneo yaliyoathirika zaidi ni Kibbutz Kfar Aza, Be'eri na Nir Oz, ambapo wapiganaji wa Hamas walifyatua risasi kwa raia, kuchoma nyumba na kuwateka mateka wengi. Wengi wa waliokufa walikuwa ni raia wa kawaida, wakiwemo wanawake, watoto na wazee. Pia katika tamasha la muziki la Nova lililokuwa likifanyika karibu na mpaka, mamia ya vijana walishambuliwa na zaidi ya 260 waliuawa papo hapo. Kwa jumla, shambulio hilo lilisababisha vifo vya takribani 1200 kwa mujibu wa takwimu za serikali ya Israel, huku takribani watu 251 wakichukuliwa mateka na kupelekwa Gaza.
Wengine waliotekwa walikuwa ni wanajeshi, lakini wengi walikuwa ni raia, wakiwemo wazee, wanawake wajawazito na watoto wadogo. Kundi la Hamas lilitangaza kuwa shambulio hilo lilikuwa ni operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, likidai lilikuwa jibu la uvamizi wa Israel katika msikiti wa Al-Aqsa na ukandamizaji wa muda mrefu wa Wapalestina. Hata hivyo, kwa Israel tukio hilo lilipewa jina la Black Saturday, Jumamosi Nyeusi, kwa sababu ilikuwa ni siku mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya taifa hilo tangu vita vya Yom Kippur mwaka 1973. Baada ya shambulio hilo, Israel ilitangaza hali ya vita na kuanzisha operesheni Iron Swords, ikianza mashambulizi makali ya anga na baadaye uvamizi wa ardhini dhidi ya Gaza. Vita hivyo vilisababisha vifo vya maelfu ya Wapalestina na kuharibu sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza, huku ulimwengu ukigawanyika kati ya wanaunga mkono Israel na wanaoiona kampeni hiyo kama ya ukatili dhidi ya raia. Hadi kufikia leo, miaka miwili baadaye, bado kuna mateka walioko Gaza, baadhi wakiwa hai, wengine wakiripotiwa kufariki. Shambulio hilo limeendelea kuwa kidonda cha taifa kwa Waisrael, alama ya upinzani kwa Wapalestina na chanzo cha migogoro ya kimataifa isiyoisha. Ukizungumzia Oktoba 7 mwaka 2023, kwa Waisrael ni siku ambayo ni ya maumivu makubwa, lakini kwa uongozi wa Israel chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ni kidonda cha taifa, kwa sababu hadi leo hii kile ambacho kinafanyika Gaza ni kwa sababu ya shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo Israel iliweza kuvamiwa na wanamgambo wa Hamas kutoka katika ukanda wa Palestina, lakini vile vile kabla ya kuvamia walikuwa wamerusha kwanza roketi zaidi ya 3000 ambazo zilirushwa kwa wakati mmoja kupelekwa moja kwa moja katika maeneo ya kusini mwa Israel, lakini vile vile wakaingia sasa kwa njia ya ardhini kwa kuweza kufanya mashambulizi kadhaa katika maeneo ya kijeshi, maeneo ya raia, maeneo yenye sherehe na maeneo mengine mengi kwa ajili ya kuweza kutekeleza shambulizi ambalo liliibua kilio kikubwa sana katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati kwa ujumla. Lakini sasa kwenye shambulizi hili dunia ilishtuka sana kutokana na uhalisia ambao Hamas waliweza kuuonyesha na kuutekeleza dhidi ya Israel, ambapo ikaonekana kwamba Hamas walikuwa wamedhamiria kuweza kuwamaliza wa Israel ambao kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna misuguano mikubwa baina ya Palestina pamoja na Israel. Ndipo sasa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akatangaza vita ya kufa mtu dhidi ya Hamas. Ndipo mashambulizi makali ya anga yakaweza kuanza, mashambulizi ya ardhini yakaweza kuanza na kuendelea. Ndipo hapo hapo pia Hezbollah ikaingia vitani, ndipo hapo hapo pia Wahuthi wakaingia vitani, makundi mengi ya jihadi yakajitokeza pale katika ukanda wa Gaza kupambana na Israel. Vita vikashamiri, hali ikawa ni ya taharuki, wananchi wakiishi kwa hofu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo ambapo machungu ya Israel yalikuwa yanazidi kupungua kufuatia shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023. Imebaki kuwa ni kumbukumbu nzito, kumbukumbu ambayo haiwezi kufutika daima kwenye mioyo ya watu wa Israel, lakini vile vile hata duniani kwa ujumla ni kumbukizi ambayo inakumbukwa duniani kote kwamba siku ya Oktoba 7 mwaka 2023, siku ya Jumamosi, lilifanyika shambulizi baya ambalo liliweza kuwapeleka mlama raia wengi wa Israel. Mtazamaji, nimekuletea kumbukizi hiyo ya Oktoba 7 mwaka 2023 uweze kufahamu kitu ambacho kimetokea, ikiwa leo hii wanaadhimisha miaka miwili tangu shambulizi hilo la Oktoba 7 liweza kufanyika. Mimi naitwa Victor Moshi na hii ni Zone Media. Asante kwa kutuchagua kila siku.